The government of Kenya is making strategic efforts in fighting hunger, famine and food crisis in the country. These efforts have seen the government embark on projects aimed at making Kenya a food-secure nation. One among these projects is the Thiba Dam. The dam is located in Mwea Irrigation Scheme, Rukenya, Gichugu constituency in Kirinyaga County. The dam is expected to play immense role in providing water resources for the farmers at the scheme. The multi-billion shillings project has the potential to enhance the agricultural capacity in the area and in the long run, make Kenya food sufficient as envisioned in the Big Four Agenda and the Kenya's Vision 2030. The groundbreaking for the construction of the dam was done in 2017. It was funded by the government of Kenya in partnership with the Japan International Cooperation Agency, JICA, implemented by National Irrigation Authority, and the contractor was a German company, Strabag. The dam is now complete.
Nilikuja hapa 2018 na Rais Uhuru Kenyatta na tulitoa ahadi kwenu ya kwamba tutajenga hii damu na damu zingine karibu 50 katika taifa letu la Kenya. Na tulikuja tukaanzisha ujenzi wa hii damu. Mimi nataka leo, kwa sababu tumekuja kuianzisha rasmi ikiwa imekamilika, niwashukuru wale wote waliohusika na hasa serikali ya Japan na shirika la JICA.
Its completion has revived hopes of thousands of farmers in the Mwea Rice Irrigation Scheme in Kirinyaga County.
Ingienda kuga muno ni uhoro akorwo riu ni toguo mai marokire meigie ndamu ino, eke mai tutuike ma kuheo, tutigatuike ati mai tukuhingiririo maikare o kuria ndemu-ini, mai ni marekererio nigetha tuhote gukuria mucere uyu, tuhote kunina ng'aragu.
The official commissioning of the 7.8 billion shillings project was presided over by President William Ruto on the 15th of October 2022, approximately 5 years since its groundbreaking in 2017. The dam is expected to increase the area under rice irrigation by 10,000 acres from 25,000 to 35,000 acres.
Damu hii itatuwezesha kama watu wa Kirinyaga kuongeza ukulima wa mchele ama vile Waswahili wanasema mpunga, kuongeza eka 10,000 from 25,000 acres to 35,000 acres, and we are very grateful.
Your Excellency, that the official opening of Thiba Dam today goes to address the question of food security and the hunger situation in our country. The solution to getting cheaper food is increasing productivity, and we will be able to increase productivity by moving away from rain-fed agriculture to irrigation, as you are doing here today.
The president said that the national government, in collaboration with the county government of Kirinyaga, will provide funds for the expansion and desiltation of the water canals. This will ensure that water reaches every part of the scheme so as to enhance rice production.
Kaunti ya Kirinyaga kupitia gavana na county assembly yake wataweka pesa milioni 200 na sisi kama serikali ya kitaifa tutaweka milioni 400 ya kutengeneza hiyo kanali ndio maji ifike kila sehemu ya hii sehemu ya kuzalisha mpunga hapa Kirinyaga.
The Head of State noted that the high cost of living can only be addressed through increased production.
Zamani tulikuwa tunalima mara moja kwa mwaka na hii mwaka tutalima mara mbili kwa mwaka. Tumefurahia, tumepata maji. Last year hatukuwa tuko na maji, mfunga yetu ilikauka juu hatukuwa na maji ya kutosha. Lakini hii mwaka mwezi wa 8 hatukupata shida ya kuweka mashamba yetu maji. Tuliweka maji, matinga ikaingia, tukapanda bila tatizo yoyote juu maji ilikuwa mingi.
The dam is 40 meters high and 1 kilometer wide and sitting on a 542-acre piece of land. The farmers will no longer be faced with the challenge of water shortage during the dry season, as was the case before.
And for us to have water the way we have water in this dam, we must mind about our environment. As a country, we have made the policy decision that we must plant 5 billion trees. Every Kenyan, 50 million of us, must plant at least 100 trees.
Tushangilie taifa la Kenya, Kenya nchi yangu, Kenya nchi yako.
Asanteni sana, asanteni sana.
The idea to mark and celebrate the 10 years of our existence was firstly to sensitize the members of the public about our existence and our mandate, and secondly was to try and get the people to actually get to terms with the changing climate terms.
We are very encouraged by the turnout and the cooperation that you've shown towards the environment. Climate change is real. All of us are feeling the effects, and it's very encouraging when all of us come together to save our environment.
Tuko na mahali kwingi sana ambazo tunaweza panda miti, tuko na mashule, tuko na sehemu kama hizi, tuko na soko, tuko na maboma zetu. Sote tupange mipango ya kupanda ile miti. Rais ameanza hapa, amepanda mti hapa na kila mahali anaenda anapanda mti, lakini sidhani kama itafika 100 yake na atafika bilioni 1 ni sisi. Kwa hiyo kila mtu asikumbuke hilo tangazo la rais kwamba miti bilioni 5 itapandwa.
From a recent report, the forest cover for Kirinyaga County stands at 23.6% against the national average, which is at 8.83. And such an activity, thanks to ELC, will contribute to that. Kenya Forest Service has provided 1,000 seedlings indigenous, which are water friendly, which will be planted today. But we'd like to get an assurance from National Irrigation Authority that it will be maintained and ensure that whatever we plant today will actually survive and contribute to climate change mitigation.
Either in your compound, in your farm, or in any other place you find. That is the surest way for us to turn around the climate so that we can have water, we can grow our crops, we can do dams like the one we have here, we can expand our agriculture, agro-processing, value addition, grow our economy, eliminate hunger, grow jobs, and make sure that we have prosperity that is shared by the 50 million of us.
The dam can now hold 15.6 million cubic meters of water when filled to capacity. This will secure a full year-round water supply. This will make it possible to increase the production of rice in Mwea irrigation scheme from 114,000 metric tons to 200,000 metric tons. This will in turn help in bridging the gap of rice imports from Asian countries. The water is tapped from River Thiba. The exercise of collecting water into the dam was started in May 2022. The farmers will be able to have 2 seasons of rice growing annually. Rice is the third most consumed grain in Kenya after wheat and maize, thus the need to increase production in the ongoing efforts to make Kenya a food-secure nation.
Aware of them, Your Excellency, tuko na damu ya Thuci ambayo imeshika pande ya Tharaka Nithi na pande ya Embu. And that is why myself and Muthomi are here today to remind you that there's an important dam kule Embu ambayo itakuhitaji. Pia tuko na ya Kamomo, na ndio maana Mheshimiwa Ruku ako hapa, na tuko na ya Rupingazi, ndio maana Mheshimiwa Mukunji ako hapa.
Mimi nataka niwaahidi ya kwamba vile tunafanya hapa Mwea, tutafanya Taita Taveta, tutafanya Kilifi, tutafanya Tana River, tutafanya Garissa, tutafanya hivyo Kisumu, tutafanya hivyo Migori, tutafanya hivyo Busia, tutafanya hivyo Turkana, tutafanya hivyo Baringo, kwa sababu tuko na ardhi karibu ekari 200,000 Kenya katika counties 10 ambazo tunaweza kutumia kuzalisha mchele ambayo leo tunaagiza kutoka nchi za nje na tunapoteza pesa nyingi za kigeni, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha na wakulima wetu, wakulima waweke pesa mfukoni na chakula tupate mezani.
The project is expected to further increase the value of production from 10 billion shillings to 16 billion shillings a year, creating additional 50,000 jobs. The dam is a new beginning and a new dawn to rice farmers.